Najitenga na familia yetu, najitenga na ukoo wetu. Kwenye ulimwengu wa roho nitakuwa wa kwanza kusoma, nitakuwa wa kwanza kuwa tajiri, nitakuwa wa kwanza kumiliki gari, nitakuwa nilikuwa naomba maombi, baadaye nikimaliza nasema hivi, baba akinisikia haya maombi itakuwa. Sababu nilikuwa naomba nasema mimi sio ukoo fulani, mimi sio ukoo fulani. Baba akisikia hivi itakuwa atasema nimekuwa kichaa nilipokuwa. Nilikuwa najitenga na laana za ukoo wetu. Sasa nilikuwa najitenga na mazingira kwetu. Na aisee, Yesu alinitoa. Yesu alinitoa.
Amina.
Baada ya pale nimefanikiwa kusoma. Bwana asifiwe. Baada ya pale nimepata hela kidogo, nimewaambia watu nikifikisha miaka 50 nitakuwa tajiri sana. Sawa? 50. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Sasa wewe sijui utapata ukiwa na miaka mingapi. Unaweza usipate kabisa, mimi nakwambia. Sawa. Hivi huku kujihurumia uliko nako? Unajihurumia, yani tukisema tu kuomba wametangaza tena. Turage mwenyekiti achelewe kutangaza maombi. Kwamba jamani, watu wa Mungu, kutekeleza lile somo la Mungu anatafuta mtu wiki ijayo wote tunafunga na kuomba siku 7. Hawachelewe kutangaza. Mtu anasema kwa turage kabla hawajatangaza, nao hawatangazi sasa. Unakuna mwezi wa kwanza, mwezi wa pili tunaenda likizo. Ukifika likizo mamako anakuangalia, hey, mbona umekonda sana? Hey, hadi mishipa inaonekana. Anakuagizia bili ya maziwa. Mama, toto kapewa bili ya maziwa. Ukirudi shule angalau mishipa hiyo haionekani. Utafunga nyumbani kwenu? Au utafunga wewe? Bwana Yesu asifiwe. Nami nikatafuta mtu. Mungu anataka mtu. Sawa? Ili asamehe anataka mtu. Nilipojifunza hiki kitu nina ujasiri.
Amina.
Nina ujasiri nikija Santa Grey Mungu anasamehe Santa Grey. Sawa?
Amina.
Nikifika tu nasema Bwana niko Santa Grey. Niko Mbeya, nina uhakika Mungu anasamehe Mbeya. Namwambia Mungu, asi ulisema ukatafuta mtu, mimi hapa. Sawa? Nikienda tu Marekani, nasema leo niko Marekani. Ndivyo nafanya. Mimi huwa nafanya kazi ya kupanda makanisa. Sawa? Kwa kuna siku nasafiri Tanzania mara nyingi sana. Kuna mkoa mmoja tu sijafika hapa Tanzania. Mmoja tu. Ndio sijawahi kufika. Kila nikienda pale, nikifika pale cha kwanza maombi. Bwana, nimefika Kigoma leo. Umesema ukipata mtu Kigoma, utasamehe Kigoma. Nimekuja kuomba rehema kwa ajili ya Kigoma. Siku moja nakuahidi nakuja kujengea madhabahu Kigoma. Nimeenda Kigoma kikazi. Alafu nikifanya yale maombi usiku hapalaliki, vita inayofanyika. Nasema kumbe Mungu amenisikia. Umeelewa? Wewe unaomba maombi hata hauhisi chochote. Ni maombi haya? Hamna bwana, ukishambulia unapata matokeo. Kweli sio kweli? Wewe unatoka kwenye maombi unasikia kama vichome vichome hivi sasa. Vipi tena? Vita wewe unainama hivi unakwepa mshale, unashangaa mgongo umefyatuka kidogo. Kwa nini? Haujashindwa vita, ulikuwa unakwepa nini? Mshale. Yesu asifiwe. Funika macho yako.